You just let him break. This is just a break. Amen. Yeah. Yeah. Phoebe, can you help me interpreting the Swahili to English? Phoebe, where is she? I saw Phoebe. Where is she? I saw Phoebe. Where is she? You might get one more page. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni wa bien. Amen. Ya Mungu wetu ni wa mzuri.
Amen.
Amen. Mungu wetu ni wa mzuri.
Our God is good.
Ndio ile prophecy yenye Isaiah aliprofetize.
That's the prophecy that Isaiah prophesied.
Aliprofetize ilikuwa mu 35:8, I think so, if I'm not mistaken.
It was in the book of Isaiah 35.
Aseme aliona a highway.
He said that he saw a highway.
A highway.
He saw a high wind.
So aliona hiyo ndio ilikuwa fulfilled kwa msalaba.
And it was a fulfillment of the cross.
Wakati Yesu walimtia msalaba hivi,
When they crucified Jesus on the cross,
the highway what Isaiah prophesied,
Isaiah saw what he prophesied.
one hand was stretched toward God.
Mkono mmoja ulinyoka juu yake
Another hand was stretched toward man.
na mkono mwingine ukanyoka juu ya wanadamu.
That was one way what Isaiah prophesied about.
Hiyo ni njia moja ambapo Isaiah alitabiri.
Ndio kila mtu aingie.
So everyone can enter.
Kila mtu. Na ndio mimi naona hapa.
Everyone. And that's what I'm seeing here.
Amen.
Amen.
Ndio highway.
It's the one way.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Oh, highway. Amen.
Not a one way, it's a highway. It's a highway.
Highway. Amen.
Yes, what Isaiah saw. Amen.
Amen.
Yeah. Bila kupoteza muda wetu,
Without wasting our time,
tunashukuru sana kubaona na tunabasalimu sana tena.
we're thankful to see you guys. And we greet you guys once more.
Na enye napenda kuambia ya kwamba mnajua kama kuna watu wenye hawabaki wa visitor mkanisa.
And I want to say that, there are people who do not remain visitors in the church.
Mnawajua? Benye hawabaki wa visitor mkanisa. Mnawajua ni banani?
Is there people who remain as visitors?
Benye hawabaki wa visitor mkanisa.
People who are never visitors in the church.
Bakikuya tu hata bako ku point bako wapi utabayua tu.
They came, even if they are anywhere, you would just know them.
Bale watu mkanisa yote bakiingia tu, hata mubatie kukona, mubatie wapi, mutabayua tu.
Those people, any church that they enter, even if you place them in the corner, wherever you place them, you will just know them.
Mnawajua kwa wale watu?
You know those people.
Mnawajua hapo?
You know those people.
Mnawajua Baimbaji abawaki ba visitor mkanisa, abawaki ba visitor wale watu.
You don't know those people? Singers, they are not visitors. In church, there's no any singer who's a visitor.
Ukiona tu mwimbaji mkanisa,
If you see a singer in the church, know that they are not a visitor.
huyo kama sio visitor. Mnaona jinsi wanatuburudisha.
You see how they made us hyper.
Mungu akubariki sana mama.
May the Lord bless you, sister.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. May the Lord bless you.
Yeah. Tunafika siku nzuri sana.
It's a good day, a day of Easter, that Jesus resurrected.
Siku yetu ya Easter ambayo Yesu alifufuka. Ndio siku ya leo.
It's the day of today.
Ndio celebration ya mkubwa sana ya Bakristo.
It's the greatest celebration of believers.
Hii ya siku ya leo.
Today
Celebration kubwa sana kwa Bakristo ni siku ya leo.
is the greatest celebration for believers. Is today.
Na ndio maana tuko hapa leo juu ya siku ya leo.
And that's why we're here today, because of today. Amen.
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 Napenda kuwakaribisha wageni wote wenye walifika.
I want to welcome all the visitors that came.
Na tuko na wageni walitoka St. Louis.
We have visitors from St.
Karibu sana.
Louis.
Mungu awabariki sana.
Welcome. May the Lord bless you abundantly.
Amen. Na tuko na wageni wengine, walimu wetu wa Kiingereza.
And we have other visitors. Our English teachers.
He came with all families.
Alikuja na familia yake yote.
Ah, that's not love.
Hiyo ni upendo.
Yesu upenda ametupenda.
The way that he loves us.
Huyu ni mwalimu wetu ndio mwenyewe aliunda
He's a teacher who built a foundation
juu ya kufundisha watu Kiingereza mkanisa ya Swahili.
of teaching people English within our church.
Ndio yeye huyu.
He's the visionary.
Anaitwa kwa jina la Blake Peterson.
His name is Blake Peterson.
I would like you to stand Today.
Tuliwangoja siku ya leo.
Ile tulikuwa tunasubiria leo.
Today we were waiting for them.
Leo bako hapa.
Today they are here.
Leo bako hapa.
Today they are here.
Na ndio wenyewe batatukulisha neno ya leo.
And they're the one who feed us with the word today.
Ndio maana na wajua kama mnawajua.
And that's why I tell you guys that you know them.
Mnawajua washakafika tena hapa.
You know them. They came before here.
Lakini hata kama washakafika hapa, tuko na wengine wa visitor.
But even though they came before, we have other visitors.
Sitaacha kujipresenter ili batu bajue.
I will not delay to represent so they can introduce themselves.
Ili batu bajue kanisa.
So people can know the church.
Na ili batu bajue batu wetu tunatumika nao.
But people can know the people that we're working with.
Amen.
Amen.
Mimi ndo John,
I'm Pastor John.
niko na mke umoja,
I have one wife.
niko na watoto watatu.
I have 3 kids.
Bibi yangu yuko wapi? Simuona tena.
Where's my wife?
Yuko nje, yuko na tutaisha vitu.
She's outside preparing some stuff.
Amen.
Amen.
Ni watoto wangu watatu.
I have 3 kids.
Umoja anaitwa Adonai.
One, his name is Adonai.
Yuko kule, yuko mbatoto.
He's over there.
Wa pili anaitwa Melchizedek.
The second one is called Mechideus.
Melchizedek.
Mechi.
Melchi. Watatu anaitwa ni Hosana.
And the third one is called Hosanna.
Watatu anaitwa Hosana.
The third is called Hosanna.
Na tunatumika na watu wengine, sio mie peke.
And we work with other people. It's not just me by myself.
Mnamwona dada mlikuwa anasimama hapa,
You see the woman who was standing here?
ume alikuwa anasimamia.
The sister who was leading the church?
Tunatumika naye pamoja.
We work with her together. We work with Servant Paul.
Tunatumika na mtumishi Paul.
You guys know him.
Mnamjua, ni mtu mwenye anatumikia Mungu.
He's someone who serves God.
Hakuki angalia malipo kama itatoka wapi.
He doesn't look for where the salary will come from.
Haliwaki kama nishakajiuliza mimi peke mpaka nikashindwa.
Sometimes I ask myself and I fail to understand.
Nishakashindwa.
I fail to understand.
Mpaka nikasema Mungu, hii ni kazi yako.
He said this is the work of God.
Na hii ni kazi yako Bwana.
This is your work, oh God.
Ni mtu mmoja tunatumika naye.
It's someone that we work with.
Yaani sio yeye peke.
Meaning it's not only by himself.
Bote benye tunatumika nabo banatumika, utafikiria banalipiwa kila siku.
Everyone that we're working with, they work. You think that they get paid every single day.
Gisi banajitoa mpaka nasema siwezi, sina cha kusema
The way that they sacrifice themselves. Sometimes I tell myself I don't have any word to say.
na sina cha kubalipa.
And I have nothing to pay them back.
Tuko na dada mwingine, ule dada kule mwenye kutumika kwa watoto, naye tunatumika naye.
I have another sister. She's over there taking care of the kids. We also working with her.
Bale badada banatumika, utafikiria banasukumiwaka na kitu kimoja hivi.
Those sisters work. You think as if they're being enforced or pushed.
Sibapigiaki simu.
I don't even call them.
Bo peke.
They themselves.
Pastor, sasa fika kanisa.
They say, Pastor, I'm at church.
Pastor niko nakuya.
Pastor, I'm coming.
Pastor, people they are not coming to church.
Pastor, hakuna watu ambao watakuja kanisani.
Pastor, mtanakamata watu hivi na hivi.
Pastor, I'm going to pick up some people.
Kazi ya Mungu ndio gisi inakuwa.
The work of God, that's how it is.
Nashindwa ya kusema juu ya hawa watu.
I failed to say anything because of these people.
Ndio maana na batapa mbele yenu.
That's why I glorify them in front of you.
Mubajue kazi ile banafanya.
So you guys can know their reputation and the work that they do.
Ni kazi nzito sana.
It's a great work.
Naomba Mungu awabariki sana.
I pray that may the Lord bless them.
Mungu awabariki.
May the Lord bless them.
Mungu akubariki Dariziki.
May the Lord bless you, Sister Riziki.
Mungu akubariki mtumishi Paul.
May the Lord bless you, Servant Paul.
Mungu akubariki nao
May the Lord bless you, Sister Naomi, and all the other teams.
na bengine na bengine, bila kumsahau madame yangu mwenyewe anasimama nyuma yangu.
Without forgetting my wife that stands behind me.
Kama niko nasimama hivi, ni huyu mwanamke mwenyewe
If I'm standing right here, it's because of my beautiful wife.
Jua maombi yake.
Because of her prayer. Amen.
Kila siku nasemaka, ukiona mwanaume mwenyewe anapendeza mkitoko hivi,
Every day I say, if you see a man that's looking nice, putting his hand on his pocket, know that behind him, there's a woman, and there's a woman of prayer.
uyue kama nyuma yake kuko mwanamke wa maombi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Siwezi pendeza pendeza bila mwanamke wa maombi
I can't look like this without my prayerful woman.
juu yake.
Because of her.
Ndio maana simama hivi.
That's why I'm standing here.
Amen.
Amen.
Kisha tunaenda kukaribisha wageni wetu.
Now we want to welcome our visitors.
Itakuwa vigumu sana mimi kuwataja majina.
It will be hard for me to say their names.
Najua jina ya mtumishi Pastor Paul, Pastor John.
I know the name of Pastor John.
Yeye nitamkaribisha hapa.
Him, I welcome him here.
Nitamkaribisha hapa.
I welcome him here.
Alafu yeye atatukaribishia wale wageni wenye alikuja nao.
And then he himself, he will introduce all the visitors that he came with.
Na yeye alikuja na bibi yake.
I know that he came with his wife.
Atatukaribishia bibi yake na wageni wote wenye walikuja nao.
He welcomed his wife and all the visitors that he came with.
Lakini hapa hayapanda tu madhabahu.
But before he comes to the altar, I'll ask one servant to help him with his Bible
Ningesi mtumishi mmoja akamsaidia Biblia hapa. Mbele ya kukaribisha, Nyangula Biblia mama.
before we welcome him. Help him with his Bible.
Kanisa nzima itasimama.
The whole church will stand up.
Kanisa nzima itasimama.
We'll all stand up.
Kanisa itasimama ili tumkaribishe.
The whole church will stand up so that we can welcome him.
Karibu sana, karibu sana, karibu
Piga makofi. Amen. Amen, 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 amen.
karibu sana, karibu
Welcome, welcome, welcome.
karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe.
Glory be to God.
Amen. Mungu wetu awabariki.
May God bless you.
Mnaweza kaa.
You can be seated.
Tunashukuru Mungu tena kuwa hapa.
We thank God for being here again.
Na tunashukuru Mungu kuwaona.
And we thank God to see you here.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Nashukuru Mungu kumuona mzee pale
I thank God for seeing my grandpa behind there
na mwingine mzee tena pale na
and another grandpa.
Mungu awabariki sana
May God bless you.
na akawape kumaliza vizuri.
And may God give you a very good end.
Mimi ninaitwa John,
By names, I'm called John.
niko na mke wangu,
I have a wife.
naweza simama na salimia kanisa.
She can just stand away and just greet the church.
Kwa sababu ya wakati nitamsemea.
And because of time, I just speak on her behalf.
Anaitwa Francine.
By name, she's called Francine.
Na watoto wangu wasimame wote watatu kule.
And I have 4 daughters. They can just stand up.
Na huyu.
And I'm among them.
Ya, hawa wote ni watoto wangu.
We are all his daughters.
Huyu anaitwa Esperance.
My name's Esperance.
Huyu anaitwa Eunice.
She's Eunice.
Huyu anaitwa Esther.
She's called Esther.
Huyu anaitwa Miriam.
Then she's called Miriam.
Wamefurahi kuwa pamoja na mimi.
We are really happy to be here with you.
Anaweza kukaa.
You can be seated.
Hallelujah.
Amen.
Pastor, najua namaliza hapo.
I think I'm done with introduction.
Nimeambiwa direct niwasalimie katika neno la Mungu.
So I was taught that I should share the word of encouragement.
Amen. Mnapenda neno?
Do you love the word of God?
Uliza Mwingereza, mnapenda neno?
Do you love the word of God?
Amen.
Amen.
Tusome.
Let us read.
Nina maneno matatu ambayo nitasema na mwewe.
I have 3 words which I'll share with you.
Nitasema sababu ya Yesu kuja.
I'll tell you the reason of Jesus Christ coming on earth.
Nitasema msalaba wa Yesu.
I'll speak about the cross of Jesus Christ.
Na nitasema msalaba wako wewe.
Then I'll speak about your own cross.
Amen.
Amen.
Ni vitu vitatu.
I'll just speak about 3 things. The first thing I'll talk about,
Number one, sababu gani Yesu amekuja?
why Jesus Christ came on earth.
Sababu gani Mungu amemtuma?
What was the reason of God sending Jesus Christ on earth?
John
John Chapter 3, verse 16.
Chapter 3 verse 16. Mnajua hii.
You know that scripture.
Soma mkiingereza.
You can read in the English Bible. So, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish but have everlasting life. Amen.
Hili neno watu wanalizoea.
This way, people knows it.
Mtanihurumia sasa waviana, mwache kuendaenda.
Hey, young man, you should stop walking around.
Mimi ninaheshimu sana neno la Mungu.
I will respect the time of sharing the word of God.
Kwa maana jinsi hii
For God so loved the world,
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee. Alitoa.
and for God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Alitoa.
He gave
Sababu gani alimtoa?
his Son.
Napenda usikie hii.
I want you to understand this way.
Sababu gani Mungu alimtoa Yesu?
Why did God give Jesus Christ?
Alimtoa ili kila atakayemwamini asipotee bali akakuwe na uzima wa milele.
He gave Christ to the hand that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life.
Msikie sasa.
So I want you to hear this way.
Mama, kuna shida? Sasa wadikoni wote mjikaze sasa muikale.
All deacons, ushers, I'll ask you to sit down.
Mkanisa mimi sikuwagi mgeni nikisha kuwa kumbibali.
I'm not a visitor in the house of God when I'm on the pulpit.
Amen. Msikie hili neno, shetani asiwaibe.
I want you to listen this way so that the devil should not take it away from you.
Na ni neno likubwa sana.
It is a great word.
Ikiwa tunakujaga mkanisa,
If we always come in church,
tunajua sababu.
there is a reason why we come to church.
Hatukujagi mu distraction.
We don't come in distractions.
No.
No.
Kuna sababu.
There is a reason why we come to church.
Sababu ya Mungu kumtoa Yesu
Why did God give us Christ?
ili usiangamie milele.
So that you should not perish forever.
Kwa sababu baada ya haya maisha
Because after this life,
judgment day iko.
there is a judgment day.
Na kisha judgment
And after judgment,
kuna Gehena.
there is Gehenna, which is hell.
Amen.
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 Baada ya haya maisha, baada ya mwili kuoza, hii mwili tuko nayo,
After this life, after this body being perished,
kuna maisha mengine.
there is another life.
Na mbele ya kuingia mwa hayo maisha
And before entering in that new life, there is a judgment day.
kuko judgment day. Mambo hayataishia hapa.
Things won't end just from here.
Amen.
Amen.
Mambo hayaishii hapa.
Things won't end from here. It's not the end of everything.
Kisha kufa
After dying,
Kuna maneno.
There is another life. There is other thing.
Sasa kwa sababu ya hayo maneno, kwa sababu kuna kuangamia,
Because of that judgment, because there is perishing,
Mungu akaona vyema
God is so that it was well, He gave us Christ
amtume Yesu ili kila atakayempokea
so that whosoever received Jesus Christ
asipotee baada ya kutoka mwili,
should not perish after coming out of this body,
lakini akapate uzima wa milele.
but so that they should have everlasting life.
Amen.
Amen.
Unasikia namna gani juu ya hilo neno?
What are you understanding about this way?
Na umempokea Yesu namna gani maishani mwako?
How did you receive Christ in your life?
Umempokea Yesu namna gani maishani mwako?
How did you receive Jesus in your life?
Umeshapata uzima wa milele ndani yako?
Have you received everlasting life in your life?
Amen.
Amen.
Hilo ni la kwanza la pita.
That is the first thing.
Yesu ametolewa,
Christ was given,
na kwa sababu ya kufa kwa Yesu ndiyo sababu ya fete ya leo.
and today this was the reason of the day, is the celebration of the death of Jesus Christ.
Lakini sasa ulizo ni hili:
The question here,
kufa kwa Yesu, kuja kwa Yesu kulifanya kitu ndani ya maisha yako
the death of Jesus, the coming of Jesus, what did the coming of Jesus did in your life?
au ni luyenge tu?
Or it's just playing around?
Kuja kwa Yesu na kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu kulifanya kitu maishani mwako
What did the resurrection of Christ did in your life?
au ni kuzoea tu?
Or it's just playing around?
Pointi ya kwanza ni kuwajulisha kwamba baada ya hii mwili
The first thing, I want to let you know that after this life,
kuna kuangamia
there is perishing,
au kuna uzima wa milele.
or there is receiving the everlasting life.
Mungu akubariki kukimbia kuharibika
May God help you to run away from perishing
na upokee uzima wa milele.
so that you may receive the everlasting life.
Amena.
Amen.
Wapendwa,
Beloved ones,
hata wakupe mali zote za ulimwengu,
even if they give you all the inheritance of this world,
hata wakupe raha zote za ulimwengu,
even if they give you the happiness of this world,
kama haukupokea Yesu maishani mwako,
if you didn't receive Jesus Christ in your life,
ni kazi bure.
it is nothing.
Ni kazi bure.
It is nothing.
Ukienda mumochari leo,
If you want to go in mortuaries,
ndipo ungeona na kusema ya kwamba kila kitu ni ubatili.
that's when you see and understand that everything is nothing.
Amen.
Amen.
Sasa tangazo la kwanza,
The first announcement,
mpokee Yesu kikweli ndani ya maisha yako,
you have to receive Jesus Christ in your life.
na baada ya kufa
And after dying, you will receive the everlasting life.
unapokea uzima wa milele. Mungu akubariki.
May God bless you.
Neno la pili.
The second word.
Amen.
Amen.
Sisi wote tunajua
We all know that today is Easter.
kwamba leo ni Pasaka. Na wakisema Pasaka
And if they say Easter,
tunasikia kufa kwa Yesu.
we understand that this is the death of Jesus Christ.
Tunasikia Yesu anakufa kwa msalaba.
We understand that Jesus died on the cross.
Na tunasikia Yesu Golgotha.
And we understand Jesus Christ on the cross, Golgotha.
Na kwa kweli
And truth,
kufa kwa Yesu
the truth is of the death of Jesus Christ and the resurrection of Jesus Christ,
na kufufuka kwa Yesu ndio uhai wetu
that is our life.
na ndio uzima wa milele wetu.
And that is everlasting.
Amen.
Amen.
Kufa kwa Yesu
The death of Jesus Christ and his resurrection, a man who resurrected.
na kufufuka kwake, mwanaume aliyefufuka, wengine wote walikufa hawakufufuka,
Other men died and they never woke up.
lakini yeye alifufuka.
But he died
Na ile kufufuka kwake
and risen, and his resurrection,
ndiyo kutuhakikishia kwamba kwa kweli ni Mungu,
that is the assurance of showing that he is God.
na ndiyo kutuhakikishia ya kwamba baada ya haya maisha kuko uzima wa milele wetu,
And that is assurance which tells us that after this life, there is another life.
na hatuna mashaka na hatuna maulizo sisi ambaye tuliyemwamini, na tuna matumaini ya kuingia katika uzima wa milele.
We don't have doubt. We don't have any questions. As who believe in Jesus Christ, we have hope of entering into the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Yesu msalabani.
Jesus on the cross.
Kumsalaba wa Yesu
On the cross of Christ,
alipigwa, alizarauliwa, alitukaniwa kwa nafasi yako ili upate uzima wa milele.
he was beaten up. He was insulted. He was ignored on your place so that you may have life, you may have eternity.
Alipata mateso, alijitwika msalaba
He suffered a lot. He carried the cross
kwa ajili yako ili ukimwamini
because of you, so that if you believe in him, you shall not perish, but so that you may receive eternity, everlasting life.
usipotee bali ukawe na uzima wa milele. Msikie wapendwa, baada ya hii mchezo iko hapa duniani,
Amen. After all this destruction of the world,
baada ya hii mchezo yote hapa duniani,
after all this destruction of this world,
kuna ingine maisha.
there is another life.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndiyo tumaini letu.
And that is our hope.
Kisha haya maisha hapa duniani,
After this life we're living on earth,
msikie watoto wetu,
you have to listen to me.
kisha haya maisha,
After this life we're living today,
kisha kwenda kwa masomo unapata degree,
after going out school and getting your degree, your master's, and you become a doctor.
masters, unakuwa daktari. Kisha ile
After being a doctor,
makaratasi utayaacha mnyumba, utaenda.
you leave those PhDs degrees on earth and you go.
Na baada ya kwenda,
After going,
tuna matumaini sisi waliompokea Yesu,
we have hope as believers.
kuna uzima wa milele.
There is eternal life.
Na wale ambao hawakupokea Yesu
And those who didn't receive Jesus Christ,
ni kuteseka milele
there is suffering forever in hell.
katika jehanamu. Na jehanamu iko real
And hell is real.
na eternal life iko real.
Even eternity is real.
Niko nasikia anasema kitu kikubwa sana.
I'm like speaking something which is very great to understand.
Jehanamu iko real
Hell is real
na eternal life iko real.
and eternal life is real.
Acha kucheza
Stop playing around.
na habari ya ulimwengu.
Stop playing around with how the world is taking you.
Hapo uko kulikuwaga wengine,
Where you are today, there were those who were still alive the way you are today.
mwili uko nao,
The body that you have, other people had it.
wengine walikuwa nao, nguvu uko nazo leo, kuko wengine mbele yako walikuwa nao,
The strength you have today, there were people who had it as well.
walitoweka, hawako tena, mwili umeoza.
But they died, they no longer live. Their body just Died and perished.
Na sasa wamepatikana mbele za Mungu,
And now they're in front of God.
na kutakuwa hukumu.
And that's what we call judgment.
Ulimpokea Yesu namna gani?
How did you receive Jesus Christ?
Amen.
Amen.
Nimejisikia nisiseme historia nyingi za Pasaka. Nilisikia nisiseme historia nyingi za Pasaka.
I feel like I don't want to speak a lot of stories about Easter,
Lakini nimesikia ndani yangu nikuamshe kidogo mawazo
but I just feel like I should just revive and awaken your spirit in your mind
kwamba Yesu amekuja ili usiangamie baada ya haya maisha ya hapa.
that Jesus Christ came so that you should not perish after this life.
Jehanamu iko real,
Hell is real
eternal life iko real.
and eternal life is real.
Acha kucheza na hii.
Stop playing around.
Amen.
Amen.
Hiyo nilikuwa nasema msalaba wa Yesu.
I was just talking about the cross of Jesus Christ.
Ninataka kuambia ingine msalaba.
I want to tell you another cross.
Kisha msalaba wa Yesu kuna mwingine msalaba.
After Jesus' cross, there is another cross.
Na hapo ndipo nitasema kidogo sana.
And that's where I'll not delay on that way.
Hiyo tusome.
I want us to read our Bibles.
Amen. Soma Biblia.
I want us to read our Bibles.
Soma Mathayo
I want you to read Matthew
chapter 10
chapter 10,
verse 38.
verse 38.
Amen. Nani amefika pale asome basi? Mimi nitasoma Mswahili.
Who is there so that we may read? 38, the Bible reads.
Tumeshasema msalaba wa Yesu, tumesema kidogo. Hapa tunakwenda kusoma sasa huu msalaba wa pili.
We've talked about the cross of Jesus Christ, but right now we want to read about the second cross, which I want to talk about.
Matthew chapter 10 verse 38.
Matthew chapter 10, verse 38. 38, which says, "And he that taketh not his cross and follow after me is not worthy of me. He that finds his life shall lose it, and he that loses his life for my sake shall find it."
Amen.
Amen.
38 inasema nini?
38 says that, "And he that take not his cross and follow after me is not worthy of me."
Amen.
Amen. Waswahili, nani mwenye kuna Swahili?
Those who have Swahili Bible can read in Swahili.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Amen.
Amen. Wala mtu asiyechukua msalaba wake fuata sasa Yesu, huyo hamstahili Yesu.
The Bible reads in Swahili that a person who doesn't take their own cross and follow Jesus Christ, they're not worthy of him.
Amen. Mnasikia sasa kuna misalaba mbili.
You see that there is two crosses.
Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wako wewe mwenyewe.
There is Jesus' cross and there is your own cross.
Narudia.
I'll say that again.
Kuna msalaba wa Yesu Kristo
There is the cross of Jesus Christ,
wenye mnaimba na kucheza,
which you sing and dance.
mnacheza Goligota, msalaba umetuokoa.
You dance, you say Golgotha. You say the cross of Jesus Christ saved us.
Sawa sawa.
Yes, that is okay.
Sasa kuna huu msalaba wa pili.
Now there is this second cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahitaji waimbaji tu waseme Bwana Yesu asifiwe.
I want all the singers to say,
Hili ni neno la tatu naingia.
this is the third word which I'm talking about.
Nimesema la kwanza, nimesema la pili, naenda kusema la tatu.
I've said the first word, I've said the second one. I'm now on the third word.
Na hapa mutege masikio sana,
This is the moment that I want you to understand very well.
kwa sababu hili neno
Because this way,
Lisikupite.
should not just pass you.
Inasema hivi, huyu ni Yesu yeye mwenyewe.
It says, this is Jesus himself.
Anasema mimi nimechukua msalaba wangu
He says that I carry my cross
kwa ajili ya kuwaokoa.
because of saving you.
Baada ya nini
After you
kuokolewa na mimi, kuko kitu ambacho mtafanya.
being saved by me, there is a thing that you will do.
Mnapaswa kuchukua na ninyi msalaba wenu
You also have to carry your own cross every day and follow me.
kila siku na kunifuata. Mwenye hachukui msalaba wake
Those who won't carry their own cross and follow me, they are not worthy of me.
na kunifuata hanistahili. Inaingia mzuri hii.
Do you understand that way?
Hapa nataka sema mambo makubwa tena magumu ya watu wakubwa.
I want to say great things and only elders can understand this.
Unasema mzuri tu Kiingereza. Nataka sema maneno makubwa tena ya watu wakubwa.
I want to say great things and only adults can understand that.
Only that you can understand it.
Adults.
Watoto wa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila usiku mu makanisa
Every day in church,
mara nyingi tunasikiaga msalaba wa Yesu tu.
we always hear the cross of Jesus, only cross of Jesus.
Yesu alikufa, tunacheza.
Jesus died, we dance.
Unasikia kufa, kufa kwa Yesu, unafurahi, unacheza.
You feel like the death of Jesus, you are happy, you dance.
Waimbaji, waimbaji, muniangalie. Msalaba
The cross
wa Yesu Kristo.
of Jesus Christ.
Kwetu kusikia Yesu alipigwa,
Us understanding that, to understand that Jesus Christ was beaten, Jesus went on the cross and died for us.
alienda kumsalaba akatufia, kisha tunacheza tunafurahi.
Then we dance and celebrate.
Sasa naye amesema hivi,
Him said as well that
yule ambaye hachukui msalaba wake
those who doesn't carry their own cross,
na ajitwike kila siku anifuate,
carry their own cross every day,
huyo hanistahili.
those are not worthy of me.
Nataka kuambia msalaba wako sasa.
I want to talk about your own cross.
Unajua kuna watu wanasemaga wanampenda Yesu,
You know, there are people who just say that they love Jesus.
wanasema tuko wa Kristo,
They say that we are Christian,
lakini hawajui Ukristo ni nini.
but they don't understand what is Christianity.
Amen.
Amen.
Ukisikia msalaba
If you hear the word cross,
usikie mateso.
know that this is suffering.
Ukisikia msalaba
If you hear the word cross, you have to understand that there is death.
usikie mauti. Ukisikia msalaba usikie aibu.
If you hear the word cross, understand that there is shame.
Amen Baba. Go deeper.
Ukisikia msalaba
If you hear the word cross,
usikie dhihaka, kukataliwa, kutukaniwa.
just understand that there is rejection.
Tuko pamoja?
Are you understanding me?
Amena.
Amen.
Yesu alisema hivi, njia ya kwenda mbinguni
Jesus said, the way to heaven, it is very small, very thin.
ni nyembamba, tena imesonga, waionayo
Those who enter that way, there are very few of them.
ni wachache. Amena.
Amen.
Na hapa tena anasema hivi,
And here again he says
kama mtu mwenye hatachukua msalaba wake na kujitwika
that a person who won't carry their own cross
na kunifuata kila siku, huyo hanistahili.
and follow me every day, that person is not worthy of me.
Ukristo sio raha.
Christianity is not about happiness.
Niliwaambia nitasema maneno makubwa ya watu wakubwa.
I've said that I'll just speak great things which only adults can understand this.
Yeah, mature people can understand this.
Amena.
Amen.
Amena. Na nani mtu mkubwa ndani ya kanisa? Niseme pastor.
And who is mature in the church?
Haina mtu wa hivi.
No, it's not the person who has a lot of years, maybe older, have like gray hair.
Mubibilia mtu mkubwa ni yule anajua mabaya na mema
So the Bible describes that a mature person is someone who understands bad and good things, to differentiate those two things.
na kisha anachagua kutenda mema. Huyo ni mtu mkubwa.
And now that person decides among bad and good, and the person decides to choose the right way.
Daudi anasema hivi,
David said,
nina akili kuzidia wazee
I am mature than elders because I obey the commandments of God.
kwa sababu nashika sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Sasa turudie.
Let's go back on our way.
Yesu anasema hivi,
Jesus said,
hii msalaba wa pili
this second cross, it is your own cross.
ni wako, kama hauchukui
If you don't carry it, you're not worthy of Christ.
haumstahili. You not what?
Worthy of Christ. Worthy of Jesus Christ.
Nikusema nini hiyo?
Haumstahili.
Yes. Haunistahili.
You're not worthy of Jesus.
Hata kama uimbe Yesu, Yesu, haleluya, haleluya.
If you want to sing Jesus, hallelujah, that is nothing.
Hiyo ni mumai, haumstahili.
You're not worthy of Christ if you didn't carry your cross.
Narudia.
I want to say that again.
Nikipenda niishie hapa na ikala.
If I want, I can just finish from here and I see it.
Msalaba wako kuutwika na kufuata Yesu kila siku.
Your cross, to carry your cross and follow Jesus Christ every day without putting it down.
Uko nao, hakuna kuutua. Amen.
Amen.
Mpaka wakati unatoka ndani ya hiki mwili.
Until the day that you die.
Na hiyo msalaba ni nini?
And what is that cross that you be carrying?
Amen, amen.
Amen.
Nimewaambia ukisikia msalaba
I told you that if you hear the word cross,
unasikia kutukaniwa
you hear being insulted because of Jesus Christ.
kwa ajili ya Yesu Kristo. Unasikia kukataliwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
You hear being rejected because of Jesus Christ.
Unasikia wewe kujitoa nafsi yako
You hear that you are sacrificing your soul because of Jesus Christ.
kwa ajili ya Yesu Kristo. Na la mwisho,
The last thing,
ukisikia msalaba usikie kujikana,
if you hear the word cross, you have to hear that it is sacrificing, rejecting yourself,
kukana mambo ya tamaa zako
rejecting your desires,
na kutembea katika tamaa ya Mungu.
and walking in the desires of God.
Ni kusema muko kujikataa
It means there is rejecting yourself
na kufuata Yesu.
and following Jesus Christ.
Kama haujitwiki hii msalaba,
If you don't carry the cross,
vinaishia hapa chini tu,
it ends from here.
chini,
It ends from here on earth.
lakini mbingu hauingii kwa sababu haustahili Yesu.
But in heaven, you won't enter because you're not worthy of Jesus Christ.
Mnaanza sinzia.
You start sleeping.
Nimeona kuko mtu amesinzia.
I'm seeing people sleeping somewhere.
Amen. Katika msalaba wetu wa kujitwika
On our own cross,
kuna maneno ile ya kupambana nayo.
there is four things you have to fight.
Mnisikie wapendwa.
Amen.
Hapana kufarijika nilishabatiziwa.
Do not be encouraged of just being baptized.
Tena nina ibada.
And like, I'm baptized, I sing, I am a teacher, I'm a pastor of the church, I'm a deacon.
Mimi niko mwalimu wa kanisa. Niko dikoni. Usifarijike na hiyo.
Do not be satisfied with that.
Farijika
You should be satisfied
ikiwa unajua ya kwamba unajitwika msalaba wako.
if you are sure that you've Jesus Christ.
Unapaswa kujitwika msalaba wa kupigana na dhambi siku zote za maisha yako. Unaenda uko na kanyaga dhambi, unazipiga, unaziwina.
You need to carry a cross of fighting sin every day of your life. You fight sin and win.
Hakuna maneno Mungu ni wa rehema.
There is nothing of saying that God is a God of mercy,
Damu ya Yesu inatutakasa.
that the blood of Jesus Christ will just wash me.
Ukianguka unarudia, ukianguka unarudia.
If you fall in sin, you can come back.
Hiyo ni mafundisho ya mashetani.
Those, they are devil's teachings.
Amen.
Ukiokoka
If you are saved, you carry the cross, your own cross.
unajitwika msalaba wako. Hapa ye Yesu alijitwika wake misio akaimaliza.
Jesus Christ carried his cross and began with his mission.
Sasa anasema na wewe ujitwike wako
Now he's saying that carry your own cross so that you may follow him.
na kisha umfuate. Kama haujitwiki huo,
If you don't carry the cross, you are not worthy of him.
haumstahili. Sikia siri.
Now, there is a secret I'm about to tell you.
Kuimba hakuwezi kukufanya wewe kustahili Yesu.
Singing won't make you worthy of Jesus Christ.
Kiingereza kinapita mzuri hapo.
Do you understand that?
Amen. Mimi kuwa pasteri
Being a pastor,
haiwezi tuma ninamfaa Yesu.
that won't transform you or make you to be worthy of Jesus Christ.
Lakini kuchukua msalaba wangu
But carrying my own cross and carry it every day of my life,
najitwika kila siku ndiyo itanifanya kumfaa Yesu.
that will make me to be worthy of Jesus Christ.
Na pointi ya kwanza kwa kuchukua huo msalaba,
And the first point that defines that cross,
tunateseka kila siku
we suffer every day fighting with sin and winning the sin.
tukipigana na dhambi na kuziwina. Amen.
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 Hapana mafundisho ya mashetani ya kusema hakuna mwenye haki, sisi wote ni wenye dhambi.
Not these teachings of nowadays. Devil is using people to teach that
Ni mafundisho ya mashetani.
there is these teachings that the devil is using preachers of saying that there is no one who is holy on earth.
Kama sema na wewe. Amen. Amen.
Amen.
Unajua tuko mumwili,
There is this teachings which comes nowadays which says that, we are flesh.
mtu akiwa ngaliki mumwili watu
When we are in flesh, you cannot manage to be holy.
hawezi kuwa mtakatifu.
You cannot be holy.
Ni mafundisho ya mashetani.
Those are devil's teachings.
Tena haya mafundisho yanatawala mu makanisa.
And those teachings are all over the churches.
Na ndiyo maana mara nyingi mimi ninaliaga
And that's why most of the time I cry
kuona namna gani watu wengi watatoka mu makanisa wakienda jehanamu
when I see a lot of people who come from church and go to hell
kwa sababu ya mafundisho ya mashetani.
because of these teachings of devil nowadays.
Kupigana na dhambi mpaka kuiwina.
I'm telling you, fight with sin until you die.
Kanaingia hapo.
Do you understand that?
Neno la pili,
The second way that defined the cross.
tunateseka katika vita dhidi ya shetani na nguvu za giza tunaposonga mbele katika ufalme wa Mungu. Ni kusema hivi, neno la pili, ile msalaba tutajitwika.
The second way that defined the cross,
Wakati tuko mvoyage tunaelekea mbinguni,
when we are in the journey going heaven,
shetani anatutega mitego mingi ya kututesa
there is a lot of plans that the devil is planning to fight us so that we should not enter eternity.
ili tusiingie katika uzima. Sasa tunaendelea tunateseka na hiyo, lakini tunajitwika msalaba.
We continue suffering, but carrying the cross.
Amen.
Amen.
Shetani analeta magonjwa,
Devil can bring sickness.
analeta umaskini.
Devil can bring poverty
Hii safari tu akukoroge.
in Christianity journey so that the devil may disturb you.
Analeta bwana yako anakuya sikia, ana girlfriend huku, ana girlfriend huku, ana girlfriend huku, na wewe huko Mkristo umeokoka.
Sometimes you can hear that your husband has a girlfriend, has another woman. That is the way the devil can use.
Shetani analeta hayo atutese katika safari ya
The devil can bring all those And fell on the way of going to heaven.
Lakini Yesu,
But Jesus Christ is saying, keep carrying your cross.
jitwike msalaba. Na kama haujitwiki huo msalaba wako, haumstahili Yesu.
If you don't carry your own cross, you are not worthy of Jesus Christ.
Utastahili watu mkanisa tu wakati uko na hivyo unacheza, lakini haumstahili Yesu.
You can be just dancing and help people in churches, but you are not worthy of Jesus Christ.
Wabinti
Ladies, young ladies, and young men,
na vijana, katika hii safari ya kwenda mbinguni, shetani atawatega mambo mengi,
in this Christianity journey, this journey of going to heaven, there is a lot of things that devil will bring to distract you, especially in this world which has been destroyed.
hasa dunia hii ambayo imeharibika. Iko inaonyesha wa vijana kwamba tunafika wakati wa unavunja mfuko kingaliki na meno.
This time the devil is telling you that, you are still a youth, you have strength, you have to play around and dance since you still have strength.
Hizo zote ni plan za shetani za kututesa katika hii safari ya kwenda mbinguni.
All those are devil's plan just to distract you from this journey of going to heaven.
Lakini Yesu anasema
But Jesus Christ is saying, carry is your own cross every day.
jitwike huo msalaba, vumilia hata kufa.
Be patient up to death.
Bwana Yesu asifiwe. Bale ndio bapiga vidari kule.
Those are the instrument players.
Tena mweye bapiga vidari shetani anawatafutaga haja.
And these guys who play instrument, the devil fights them a lot.
Utakuwa unasikia mkanisa banani balevi wa mapombe bapiga vidari.
If they ask who are drunkard in church, those people play instruments.
Banani wenyewe wako huko iko na kabiti, huko iko na kabiti, basherati ni mababale ba makwaya.
If they ask that who has too many girlfriends, it is those guys who play instruments.
Shetani anawatafutaga.
Devil is searching for them.
Anataka awatese barabara ya kwenda mbinguni
He wants to destroy them and bring them down from this journey of going to heaven, so that they should not enter heaven.
ili msiingie mbinguni. Lakini Yesu anasema leo,
But Jesus Christ is telling you today,
kama vile uko na celebrate msalaba wa Yesu,
as you are celebrating Easter,
celebrate na wako
and you should celebrate your own cross
wa kulinda moto ambao uko ndani yako.
of keeping yourself, of self-control.
Amen.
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 Hapana kidari tu, kidari tu, kidari tu.
Not only playing instrument, the guitar,
Na ngoma tu, na ngoma tu.
and the drums.
Hivyo haliwezi tuma Mungu anakukubali.
Those cannot make God to accept you.
Amen.
Amen.
Wabinti hivyo hivyo.
Ladies, it's the same thing.
Hivyo hivyo.
It is the same thing.
Huyu anakuja nitakuoa.
This guy comes, I'll marry you. Yes.
Huyu naye anakuja nitakuoa.
Another guy comes, I'll marry you. Yes.
Kesho sasa suko girlfriend yangu ukio nitembelee.
Tomorrow the guy will be like, you know, you're my girlfriend, you should visit me.
Yeah.
Yes, I'll visit you.
Na zambi pale pale.
And you just fall into sin.
Kisha unakuja hapa unaanza sasa kucheza.
Then you come here and start dancing, Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu msalabani Golgotha. Haustahili Yesu.
You are not worthy of Jesus Christ.
Chukua huo msalaba.
Carry the cross, your own cross.
Golgotha, Golgotha, Yesu alitufia.
You see, Golgotha, Jesus died, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Yako Golgotha, Yesu anachunga wewe utacheza kabumbu namna gani?
No, Jesus Christ is waiting, is watching you to see how you are fighting.
Neno la tatu.
The third weight,
Tunateseka na chuki na dhihaka ya ulimwengu.
we are suffering. We are suffering with death and rejection of the world.
Kwa sababu ya kuogopa muda siwapatii maverse.
So, because I'm scared because of time, so I'm not giving you scriptures.
Oro ingekuwa mzuri kuwapa maverse.
I just want to say so that you understand.
Amen. Andika hii basi.
I would love to give you scriptures, but I want you to read this.
Tunateseka na chuki na dhihaka ya ulimwengu.
I want you to write the third word is that we are suffering with hatred and rejection of the world.
Sikia, nakwambia kweli.
Listen, I'm telling you the truth.
Hapana huu Kristo wa leo watu wanafanana dunia.
Not this Christianity of nowadays. People, Christians are just like the world.
Lakini Ukristo wa kweli wa Biblia kutoka maandiko,
True Christians from the Word of God.
Ukiokoka kikweli, kikweli, ukiokoka kikweli, dunia itakuchukia na wa dunia wapagani nao watakuchukia.
If you are saved truly, the world will hate you. And pagans will hate you.
Niko nasema nasikia sasa maneno yananirudilia, lakini ni ya watu wakubwa.
I was speaking and I feel like words are coming back to me because it's for mature people.
Nilipenda niwaambie juu ya msalaba.
I just wanted to talk about the cross.
Hilo ni neno la tatu ambalo utalisoma katika Yohana
That is the third word that describes the cross. You read that in John chapter 15, verse 18 to 25.
chapter 15 verse 18 to 25. Hebrews
Then you read that again in Hebrews chapter 11,
11 20, verse 25 to 26.
verse 25 to 26.
Amen, amen.
Amen.
Neno la nne
The fourth way which describes the cross, on the cross,
kwa hii msalaba wenye tunajitwika,
the cross that we carry,
kama Yesu alivyoteswa,
the way Jesus Christ suffered on earth,
na sisi vile vile tunapaswa kuteswa,
that is the way we'll suffer as well.
tunapaswa kuzihakiwa,
We need to be rejected.
na tena unapaswa tena kuzihakiwa na madini.
And you'll be rejected by a lot of people, by religions.
Hilo ni la watu wakubwa.
Those ways only mature people can understand.
Amen. Utatesewa kama vile Yesu alivyotesewa,
You will suffer and be rejected the way Jesus Christ was rejected.
na utatesewa na madini,
You will be rejected and you'll be fought by the religions.
kwa sababu madini leo
Because religions today, they say that
eyo yanasema damu ya Yesu inatakasa,
the blood of Jesus Christ washes sin.
hakuna mwenye haki.
There is no one who is holy.
Ukisema kama hauna dhambi unamfanya Mungu kuwa muongo.
If you say that you don't have sin, if you don't sin, then you make God to be a liar.
Sasa wewe ukienda sema hivi, mimi ninampokea Yesu na nitapigana na dhambi mpaka nitatembea katika Yesu bila kuanguka.
Now, if you go and say that I receive Jesus Christ and fight with sin until I walk in Jesus Christ's life without falling.
Wale ba madini, hata na wakubwa ba madini watakwambia toka kule mtoto, wewe unaanza jana jana uko nasema hivyo, toka kule.
Those pastors, those religious pastors, they will start fighting you and say that you young, you just started yesterday and you just saying that. You're saying nothing.
Mateso.
That is suffering and rejection.
Hayo ndiyo maneno manne
Those are four ways
nimeona niwazungumzie kwa habari ya kujitwika msalaba.
which describe the cross and I wanted to tell you about carrying your own cross.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Uko ready kukufa kwa ajili ya Kristo?
Are you ready to die for Christ?
Uko tayari kukufa kwa ajili ya Kristo?
Are you ready to die because of Jesus Christ?
Binakatala hapo, binakatala.
You are saying, that is terrible.
Lakini kama ningesema hivi, nani wagonjwa, nani wagonjwa hapa, Yesu atawaponya.
If I
Wangepita wanasimama. Ningesema hivyo wangepita wanasimama.
could ask that who is sick, people could have stand. But when I asked who would die for Jesus Christ, no one is agreeing to that.
Amena. Amena. Pasaka,
Easter,
kufa kwa Yesu
the death of Jesus Christ on the cross.
kumsalaba. Pasaka, kuchukua msalaba wako,
Easter, carrying your own cross, following Jesus Christ.
kumfuata Yesu. Na ukisikia msalaba,
And if you hear the word cross, understand that there is death.
usikie kufa, usikie kutukaniwa, usikie kudharauliwa, usikie kupigana vita na dhambi mpaka damu inatoka,
Understand that there is being insulted. Understand that there is being rejected. Understand that there is fighting with sin until you shed blood.
kwa sababu hakuna mwenye atamuona Mungu asipokuwa mtakatifu.
Because there is no one who will see God without being holy.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Nataka kuomba.
I want us to pray.
Nafikiri wakati nimeuchunga vizuri, pastor.
I know that I have kept my time very good.
Amen. Nafikiri mumesikia.
And I know that you've understand the word of today.
Unajua kanisa lenye likwemo babiana za hii miaka, bahivi na wakubwa, linakuwaga shida kufundisha.
You know, the church that has young youth, adults, like people of different age, it is hard to teach them together.
Amen. Kwa sababu unafikiri nataka sema hivi, unasikia hawataielewa hiyo.
Because you'll be like, I want to say this way, but oh, this age won't understand it.
Niseme hili labda at least litawasaidia.
I have at least to say this way so that everyone can understand it together.
Lakini Mungu awabariki.
But may God bless you.
Mjitayarishe, Yesu anarudi haraka.
Prepare yourself. Jesus Christ is coming very soon.
Amen.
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 Ikiwa haukukufa jana,
If you didn't die yesterday,
ikiwa haukukufa miaka iliyopita,
if you didn't die the years which passed,
na wengine walifanya zile dhambi ulifanya, lakini wao wakakufa,
the same people did the same thing that you did and they died.
una neema ya kuokoka.
You have grace. You can be saved today.
Unasikia vile nasema?
Do you understand what I'm talking about?
Amen. Kuko magonjwa yalikupata
You got sick, then you were healed.
ukapona, mwingine mwenzenu aliipata akakufa.
The same sickness you had, another person got it and died.
Hiyo kubaki sio mchezo.
You remaining and being healed, being alive, that is not a joke.
Mungu ana mission na wewe
There is a reason, and God has a mission with you.
kwamba ujitoe kwake na kuhitaji, usiangamie.
He needs you to sacrifice yourself to Him that you may not perish.
Sasa neno la kukuaga na kuaga na hili,
So, my conclusion,
Yesu amekuja
Jesus came so that you may not perish forever.
ili usiangamie milele. Sikia, Yesu hakukuja ili akupe faranga. No, mafundisho ya mashetani.
Jesus didn't come so that He can give you money. No.
Kabla hajakuja balikuwaga na mafaranga, matajiri balikuwa.
Before Jesus Christ coming on earth, people had money and people were rich.
Yesu hakukuja akupe watoto.
So Jesus Christ didn't come so that He may give you kids.
Kabla hajakuja kutufia balikuwa wanazala.
Before Jesus coming on earth, people had kids.
Yesu hakukuja ili akupe mume au akupe mwanamke, no.
Jesus didn't come on earth so that He should give you a husband or a wife.
Yesu alikuja wako wanaoana na kuolewa.
Before Him coming, people were marrying.
Lakini Yesu kilichomleta
But what brought Jesus Christ on earth?
ni upendo wa Mungu, usiangamie baada kisha kufa.
It is the love of Jesus, of God, that you may not perish after dying.
Na ndiyo sababu iko na kubembeleza bembeleza, mgonjwa unakuja kutaka ukuue, unarudia.
That's why God is trying to take care of you.
Unafanya akisida, unarudia. Ni Mungu anakubembeleza bembeleza, ujipange vizuri katika yeye,
That's why God is trying to take good care of you, that you may sacrifice your life to Him.
kwa sababu hapendaji kifo cha mwenye dhambi.
God hates the death of a sinner.
Narudia kwa hivyo, Mungu hapendaji kifo cha mwenye dhambi.
I repeat that way. God hates a death of a sinner person.
Kwa ajili ya hiyo,
Because of that,
ninakualika kumpokea Yesu leo.
I'm inviting you to receive Jesus Christ today.
Kwenye huko utasimama tukuombee.
Wherever you are, I want you to stand up so that we pray together.
Ikiwa unadeside kumpokea Yesu vizuri,
If you've decided to receive Jesus Christ in truth,
hapana na dhambi, ni kuacha dhambi,
not with sin, is to stop sinning, is to come out of sin,
ni kukatika kuzambi, ni kuingia mu repentance, yani kukatika kweli.
is to go into repentance, coming out of sin.
Nani anaweza kamata decision?
Who wants to take that decision?
Kwa sababu kuwa mkanisa watu wengi haijaonyesha kwamba ulishampokea Yesu.
Because coming to church every day, that doesn't mean that you've received Jesus Christ.
Na Na Yesu yeye mwenyewe anasema nani mwenyewe anamstahili?
Jesus said that who is worthy of him?
Ni yule anapigana na dhambi mpaka damu kutoka anaiwina.
It is a person who fights with sin every day and wins.
Basi ninakualika,
I'm inviting you,
na hii ni ujumbe kwako.
and this is your message.
Ukikufa leo hautaambia Mungu kwamba haukusikiaga.
If you die today, you won't tell God that you didn't hear his way.
Umesikia,
You've heard the word,
na sikuogopeshi,
and I'm not trying to scare you.
na unapaswa uogope,
And you need to be scared
kwa sababu kwenda mjehanamu kuko na kukufa kuko.
because hell is real and you can die. Death is real.
Amen.
Amen.
Basi ninakusihi kwa huruma zake Mungu,
I'm asking you
tayarisha maisha yako,
and begging you that you should prepare your life.
pokea Yesu ndani yako vizuri.
Receive Jesus Christ in you.
Nani mwenye anajisikia
Who feels like
tumuombee
he wants us to pray for him or her so that he may receive new strength to carry the cross of Jesus Christ.
apate nguvu mpya za kujitwika msalaba wa Yesu? Nani mwenye anajisikia
Who feels like they want us to pray for them,
tumuombee kupokea nguvu mpya za kujitwika msalaba wake
that they may receive the new strength to carry their own cross until the day they enter heaven.
mpaka wakati anaingia mbinguni? Amen.
Amen.
Basi nampa ruhusa kusimama,
Stand up so that we pray together.
tuombe pamoja. Kama unajisikia
Those who feels like they need to be prayed for the strength, new strength, new strength again,
kupokea nguvu nyingine nyingine na kukamata decision
and take their decisions
ya kujitwika msalaba
of carrying their own cross,
wako wewe
your own cross,
mpaka wakati utaingia mbinguni.
until the time you enter heaven.
Kuimba kusikudanganye,
Singing should not deceive you.
huduma unafanya mkanisa isikudanganye,
The work you do in church should not deceive you.
lakini kenye utafurahia
And what will make you happy or rejoice
ikiwa najua jina lako liko katika kitabu cha uzima.
is if you are sure that your name is written in the book of life.
Raha hiyo.
That is happiness.
Kuwa na madolari si raha.
Having money, being rich, that is not happiness.
Penye walitoka Kongo, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa na madolari ya ajabu, ikweko,
Those who are from Congo, there is this old president who had money and was very rich in Congo, but today he's dead.
na alizikwa na watu kama wangapi?
He's no longer alive, and there are few people who went on his burial.
Mobutu alienda, kumebaki wewe, kumebaki mimi.
So the president died. So today, as we are alive, you are alive.
Sasa wa akili nyingi
So the person who is mature and understands,
ni kutayarisha maisha yake.
you need to prepare your own life.
Dhambi ulizozifanya wengine walizifanya wakakufa.
The sin that you are doing, other people did it and died.
Tunataka omba.
We want to pray. All to Jesus I surrender. All to Him I yield. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I
Kumwambia Mungu kwa ajili ya wapendwa.
Our pastor will stand up so that we may pray together.
Basi wewe mwenyewe uzungumze na Mungu, kwa sababu Mungu anasikiaga wewe.
I want you to talk to God because God can hear you.
Karibu sana, tutamwambia Papa atatuongoza.
Our pastor can lead us in prayers, but I want you also to pray to God and tell him what you want to tell him.
Na wewe utanyosha mikono juu
Tutaomba,
We are all going to raise our hands, just surrender to God.
mbele za Baba, usarenda mbele za Mungu. Sarenda.
tutanyosha mikono juu.
Ndiyo.
And then before we pray, I will urge all the servants to come forward to pray for the people. Jerry, come forward. Papa, come forward to pray for the people. Come forward. Come forward to pray for the people. Come forward. Jerry, you can come up. Papa, you can be here. I'm going to give you a microphone to pray for the people. People that want to receive. This is a time. Don't miss this time. Hii ni muda wa kushika, wa kubeba msalaba wako.
This is the time carrying your own cross.
Mwalimu alituambia kama hukukufa jana
Our teacher said that if you didn't die yesterday, and if you didn't die before yesterday, it's because God has a purpose on your life.
na kama hukukufa mwaka jana, ni kwa ajili Mungu alikuwa na mpango na wewe. Kwa sababu Mungu akingali anakupenda.
God still loves you.
Mungu hapendi kifo cha mpagani.
God hates the death of a sinner.
Ile ni kweli na amina.
That is true.
Ndio maana wakati wanapoomba, omba moyoni mwako peke yako.
That's why when we are praying, pray in your heart.
Mwambie Mungu, kuanza leo hii ninachukua decision mpya ya kuchukua msalaba wangu na nikufuate.
Tell God that from today, I got this decision of carrying my own cross. My own cross.
Amen.
Amen.
Chukua decision mpya ya kuchukua msalaba wako na umfuate Yesu.
Take your decision of carrying your own cross. I follow Jesus Christ.
Bado iko napatikana, bado akingali.
He's still here. He still needs you. He's still here. He still needs you.
Kuna muda utamutafuta, hautamuona tena, lakini bado akingali.
There is time that you seek for Jesus. You won't see him again. But today he's still here.
Chukua msalaba wako, msalaba wako na umfuate.
Carry your own cross. Your own cross. And follow him.
Hapana msalaba wa rafiki yako, hapana msalaba wa mume wako, hapana msalaba wa mume wako, msalaba wako na umfuate Yesu.
Not the cross of your friends. Not the cross of your husband. Not the cross of your wife. But your own cross. And follow him.
Amen.
Amen.
Tuombe pamoja.
Let's pray together.
Tuombe pamoja. Baba, karibu pamoja.
Let's pray together.
Kuomba pamoja. Tuombe pamoja Baba, tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba yetu.
Thank you, Jesus.
Baba, tunakuja tena mbele zako.
Thank you, Lord.
Baba, tuko hapa tunasimama Baba, tukinyoosha mikono yetu mbele ya watoto yako Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
To
Thank you,
Mwalimu
Jesus,
Jesus.
ametuambia kwamba haujawahi kupenda hata siku moja Baba.
Thank you, Jesus.
Kifo cha mpagani Baba haupendagi, ndio vile unachukia Baba, na tuko hapa Bwana, watu wanasimama tena mbele zako Baba, wamekubali kuchukua msalaba wao na wanakufuate Baba, kuanza leo Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nani mwenye anakustahili wewe Baba?
Mungu Baba, tunakuita Baba kwa watoto wako Baba, kuwasaidia, kuwapatia nguvu. Umesema Baba ndani ya Yohana Baba 1:12 ukasema ya kwamba ulikuja kwa walio wako na walio wako wakakukataa, lakini kwa wale waliokukubali Baba uliwafanya kuwa watoto wako na kuwapatia nguvu za kushika msalaba wako Baba.
Tunawaombea wapendwa hawa, tunawaombea wapendwa,
Ndio maana Baba nawatia mikononi mwako Baba, hata wajaze nguvu tena ili washike msalaba wao, waache dhambi ambayo wanazitenda maskini, ili wakufuate tena Baba.
tunawaombea wapendwa. Tunajua chenye kimetuma huyu amesimama. Wewe unaangalia ndani, unajua nini imetuma amesimama.
Ndio maana tuko mahali hapa sasa hivi Baba, nikiwaombea nawaombea Baba, washike nguvu Baba, wajaze nguvu, wajaze nguvu Baba, Baba wajaze nguvu, tuomba wajaze nguvu tena, na ulete Baba, ujaze nguvu ndani ya watoto wako Baba.
Ya haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo, wape nguvu mpya, nguvu za kutikisa mai na mai kufunguliwa na mambo ya kwa jina la Yesu.
Jaza tena nguvu mpya kwa watoto wako Baba, jaza tena nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, utatenda zaidi ya maombi yetu Baba.
Asante Bwana,
Sante
Tunasema
asante Baba.
Yesu.
sifa na heshima zikurudilie
Sante Baba.
Ndiyo,
katika jina la Yesu
Sante
la Yesu
Kristo,
Baba.
Bwana.
Bwana na Mwokozi, tukiomba haya, amen.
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 You may have a seat.
Mubarikiwe sana.
May God bless you.
Amen. Amen. Even I know our time is muda wetu unakuwa mbio, lakini hata kama muda wetu uko mbio, let me tell you this story. Acha niambie watu haya.
Let me tell you this.
Try to interpret each word I'm gonna speak. Try your best. Acha niwaambie hii kidogo.
Let me tell you this a little.
Mnajua mu Yohana 1:12 ukishuka pale,
You know, in the book of John chapter 12 to go down,
kama unaanza sisi kama sita pale kushuka chini, inasema hivi, aseme Yesu alikuja kwa walio wake,
starting from verse 6 to go down, it says that Jesus came for those who were his, but his rejected him.
walio wake wakamkataa, na wale waliomkubali akawapatia
And those who received him, he gave them the right. He gave them the authority.
nguvu, akawapatia nguvu.
He gave them the authority.
Nilipenda kuambia juu ya ile nguvu Mungu aliwapatia.
I want to tell you about the authority that he gave them.
Najua dini mingi sana, madini mingi sana, tunafundisha watu hivi ya kuwa tunafundisha watu hivi sana.
But I know a lot of religions, we teach people this, or denomination, we teach people this.
Ukifanya matendo mazuri utaenda mbinguni, ukipana vitu unataenda mbinguni kwa Mkristo.
If you do a good act, you will go to heaven. If you offer to charity, you go to heaven.
Ya ukipenda penda watu utaenda mbinguni.
If you love people, you will go to heaven.
Ukifanya vitu vizuri vizuri tu utaenda mbinguni.
If you do a lot of good things, you will go to heaven.
Lakini acha niwaambie siri.
But I want to tell you a secret.
Acha niwaambie siri.
I want to tell you a secret.
Siri ni hii.
And the secret is this.
Yesu Kristo alikuja juu atupatie nguvu.
Jesus Christ, he came so he can give us authority.
Ile nguvu ilikuwa ni nguvu gani?
And that authority, what authority was it?
Ilikuwa ni nguvu tupate nguvu ya kutangaza ufufuko wake.
It was the power, so we can receive power of announcing his resurrection. Amen.
Mnajua hivyo?
Do you guys know that secret?
Njoo ile aliwaambia wanafunzi, subirieni hapa.
He told his disciples, wait here.
Tu wale wanafunzi pale kwenye walikuwa wanasubiria haikukuwa kwao.
Those disciples, where they were waiting, it was not their home.
Wale watu, Biblia inasema wale watu walikuwa wanatoka Galilea, walikuwa Galilea.
Those people, the Bible said those people, they were coming from Galilee.
They were most of the disciples of Jesus.
Wengi wanafunzi wa Yesu
They were Galileans.
walikuwa wanatoka kwenye Galilea.
Galilea. So there was only one who was the Judas Iscariot, Judah, who was from Judea.
Lakini kulikuwa mmoja Yuda Iskariote, alitoka ku Judea, alitoka kwa Yuda.
He was coming from Judea. But those others, they were coming from Galilee.
Lakini wanafunzi wote walitoka kwenye Galilaya.
They were Galilean. So Jesus told them, be here.
Kuwa hapa, baki hapa ku Yerusalemu.
Be here, Jerusalem. Don't go Galilee. Usiende Galilaya.
Don't go back to Galilee.
Musubirie hapa.
Stay here.
Niwapatie nguvu.
Let me give you authority so that you can go in Galilee and announce the gospel of the resurrection of Jesus.
Ili mwende sasa Galilaya mutangaze injili ya ufufuko wangu. Amen.
Amen.
Tumalizie pale.
Let me finish there.
Amen.
Amen.
Yeah. Napenda sana tunashukuru sana.
I love us to give thanks.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you, Pastor.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akuongezie kwa hii kazi unafanya.
May the Lord increase you for the work that you're doing.
Mungu wa hii kanisa, Assemblies of God, we bless you.
The God of this church, in the Assembly of God, may He bless you.
We pray for you to go forward, to increase more in the mighty name of Jesus Christ.
Tunakuombea. Endelea kwenda mbele ndani ya jina la Yesu Kristo.
Receive it.
Amen.
Tunafika kipindi cha mzuri, ni kipindi cha kutoa sadaka yetu.
It's a good time. It's time for offering.
Lakini sadaka yetu tutatoa leo ni mkate wa njiani.
But the offering that we give today is bread on the road.
Mkate wa njiani.
It's a bread for the road.
Washemasi watazunguka juu ya muda wetu.
The ashes, you go around because of our time.
Washemasi tumeacha kitunga walipata kitunga.
Ashes,
Amen.
amen.
Washemasi jameni, tutoe tu mkate wa njiani
The ashes, beloved, let us offer so they can have bread on the road for our servants who came to visit.
juu ya watumishi yetu. Tutafanya mbio mbio juu tutoke twende chakula.
We'll go faster so we can leave and go eat.
Na kila mtu msiende.
And everyone, don't leave. Don't leave after the service.
Msiende.
Do not leave.
Msiende.
Do not leave.
Msiende. Kuko chakula.
There's food.
Iko chakula kidogo, ni chakula kidogo kidogo sana.
It's just a little food.
It's very chakula kidogo juu ya hii Pasaka.
It's a little food. Because of celebration of Easter.
Yeah.
Ya hii Pasaka.
Because of celebration of Easter.
Yes. Yes. Ni mchango tu wa kusema mtoto wa njiani.
It's just a contribution for the servant of God who came to visit us.
Akanitua na mizigo hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo tafuta Kalvari, akanitua na mizigo hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Amena.
Amen.
Tunaanza matangazo.
We have announcements.
Hii dimanche unakuya tunarudia tena kule kanisa yetu.
The next Sunday that is coming, we'll go back to our usual place where we gather.
Tuliona leo tuingilie hapa juu tupate fasi ya kukula tuchangie chakula.
We saw that it's better for us to gather here today so we can have an area where we could eat.
Tuingilie hapa leo.
That's why we entered in here.
Lakini hii Sunday tunaingilia kanisa yetu.
But the upcoming Sunday, we'll go to our usual place.
Ya tuna kanisa yetu na karibu kwa kila mtu.
We'll go to our usual place. And welcome to everyone.
Karibu kwa kila mtu.
Welcome everyone.
Kwa wale wageni wetu, isiwe leo ndio mara kwanza tu.
For our visitors, do not let today just be your first time.
Na isiwe ndio mara mwisho.
And don't let it be your last. We welcome you once more.
Tunakukaribisha ukuye.
Come.
Na wewe mwenye uko hapa usiondoke bila kuchangia chakula pamoja na sisi.
And you who are here, do not leave without eating with us. Do not leave, please.
Usiondoke. Tunakusihi usiondoke.
We beg you, do not leave.
Na tangazo lingine, tuna kwa kazi ya konduktere yenye nafanya juu ya watoto.
And another announcement, thankful for the work of the choir leader that he's doing on behalf of these kids.
Tunashukuru sana konduktere, kazi yenye nafanya ni kazi kubwa sana yenye mwanadamu hawezi kuweza bila Mungu.
We're thankful, choir leader. The work that you're doing is a great work that a human cannot do on their own.
Mungu akujaze, Mungu akuongezee sana.
May the Lord increase you. May the Lord continue to bless you.
Bado ni kijana naye ndani ya ile damu, lakini ameona ya kwamba achukue msalaba wake na mfuate Yesu.
He's still a youth. He still has that passion. But he saw that it's better to carry the cross, his cross. So on behalf of Jesus, because of these youth, may the Lord bless you.
Juu ya baba biana wetu. Mungu akubariki.